Sasa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwepo pale Ubelgiji. Baada ya kuwepo Ubelgiji alifanya mambo mengi, lakini kubwa ya jambo ambayo alifanya ni kukutana na Tundu Lissu na kuzungumza naye masuala mengi ambayo wao walikuwa wakizungumza, hususan ya kujenga au pengine mengine yalikuwa ya kuwekana sawa tu namna ambavyo utawala upo na mambo mengine kama hayo. Sasa Zitto Kabwe hatimaye yeye ametoa yake yale ya moyoni baada ya kukutana kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Tundu Lissu. Amesema hivi: hatimaye hekima imetawala na mlango wa mazungumzo umefunguka. Sisi ACT Wazalendo toka awali tunasisitiza kwamba mazungumzo ndiyo njia sahihi ya kupata ufumbuzi wa tofauti zetu za kisiasa na kuleta mabadiliko. Hatua ya rais kukubali kuonana na Bwana Lissu ni ya kupongeza sana. Sasa hayo ndiyo maneno ambayo alisema kiongozi huyu wa ACT Wazalendo, pengine watu wengi wakijua namna ambavyo uongozi wake ulivyo na alivyotoka mpaka hii leo. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kupitia hapa Mandai TV utaweza kujifunza ama kupata habari mbalimbali ikiwepo siasa, mpira na mambo mengine mengi ambayo hapa sisi tunakuhabarisha. Kikubwa ni kuendelea kukaa katika TV yako ya Mandai TV ili kupata notification mbalimbali. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine.